Habari ya asubuhi, karibu sana. Hii ni Daily News Digital, mimi naitwa Brown Kalaita. Karibu tuweze kufahamu kurasa za magazeti yetu mawili hii leo, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Hii leo ikiwa ni matoleo mahususi kabisa Afrika Mashariki yote mawili. Nianze na gazeti la HabariLeo kurasa wa mbele, habari kubwa imeandikwa Biteko awasha moto soko la madini, afuta leseni 6, asimamisha vigogo watatu, Aweso naye atumbua Ruwasa. Ni ukurasa wa pili, hizo habari kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la hii la HabariLeo utapata kusoma kwa kina kabisa. Lakini Bashungwa aisifu TSN kwa weledi ubunifu. Haya, ipo pia hum na JPM atuma salamu vifo vya watu 14 wakienda harusini. Ukurasa wa pili, salamu hiyo utaweza kuiona gazeti la HabariLeo. Dr. Mwinyi atengua uteuzi wa katibu wake kwenye ukurasa wa pili utaweza kumfahamu kuhusiana na habari hiyo. Lakini pia habari katika picha hii leo inamuonesha waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Innocent Bashungwa akizungumza na wafanyakazi wa gazeti la HabariLeo alipotembelea makao makuu ya kampuni ya magazeti ya serikali TSN Tazara jijini Dar es Salaam kujitambulisha. Kushoto yupo na naibu wake Abdalla Ulega, kaimu mhariri wa gazeti la HabariLeo Mgaya Kingoba, katibu mkuu wizara hiyo Dr. Hassan Abbas na kaimu mkurugenzi mtendaji wa TSN Tuma Abdalla. Na muonekano wake upo hivi leo gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Serengeti Boys yaizamisha Rwanda na Sven akubali mziki wa Mbeya City, lakini Hefu yazinduka kwa Kagera na Gor Mahia yatamba kung'ara Afrika. Timu za England kazi wanayo huko Ulaya kwenye ukurasa wa 23. Muonekano wake leo HabariLeo ukurasa wa michezo unaonekana hivi. Nikikando gazeti la Daily News, habari kubwa kabisa ambayo imepamba gazeti ni mazuri yaja katika usafiri wa majini, ni kwa namna gani? Basi undani umeandikwa humu. Lakini pia Bashungwa aipongeza TSN kwa uzalendo na Magufuli aomboleza vifo vilivyosababishwa na ajali ya barabarani kwenye ukurasa wa mbele hii leo gazeti hili la Daily News. Na muonekano wake leo unaonekana hivi ukurasa wa mbele gazeti la Daily News hilo. Kwenye upande wa michezo, Daily News ukurasa wa michezo, Sven awapongeza wachezaji wake, lakini Chelsea, Liverpool zapangwa na zapangiwa vigogo ligi ya mabingwa huko. Lakini Yanga kucheza mechi ya kirafiki Singida. Haya, dhidi ya nani? Basi gazeti hili limekuletea taarifa hiyo. Muonekano wake leo ukurasa wa michezo Daily News inaonekana hivi. Kwa kina taarifa hizi unaweza kuzipata ukitufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia utaweza kusoma kwa kina ukipata ukidownload application ya TSN utaweza kusoma kwenye tovuti pia ya HabariLeo pamoja na Daily News. Mimi ni Brown Kalaita, ninakutakia siku njema.